Mtu. Leo ni leo, asemaye kesho, wakati umefika. Ikiwa tunataka kujikomboa, ikiwa tunataka elimu ya bure kwa watoto wetu, ikiwa tunataka NHIF, ikiwa tunataka pesa ya biashara, usichague mtu mwingine. Kiongozi wako ni Ali Menza Mbogo. Na mimi mbunge anapata milioni 130. Milioni 130 ile, mimi Kisauni nimeweza kujenga shule tano mpya kwa miaka 4. Shule tano mpya. Nimenunua school buses kwa shule zangu za Kisauni. Ninalipa basari mgao mkubwa ndani ya Mombasa hii milioni 47 kwa mwaka. 47 million inakwenda kwa mambo ya basari. Hakuna mbunge ndani ya pwani hii ambaye ananifikia hata robo. Mtoto wa Kisauni anayekwenda National School ameitwa National School kama Shimo la Tewa, Mama Ngina, Kwale, Matuga, tunamlipia karo ya mwaka mzima ndani ya Kisauni. 53,000 analipiwa ndani ya Kisauni. Familia 5,000 leo wako na cover ya NHIF, wakienda wanapata matibabu katika hospitali ya serikali yoyote bila kulipa hata ndururu. Haya nimeyafanya na pesa kidogo, lakini nakuonyesha ukichagua kiongozi mcha Mungu, kiongozi anayependa watu wake, kiongozi anayetaka kuleta mabadiliko, tutaona faida ya uongozi na tutaona utamu wa uongozi. Kwa hivyo mimi, mama zangu, langu ni kuwaomba tusicheze karata ya pata potea. Tutadanganywa, tutadanganywa na vijisenti, watakuja na vijipesa watutishe hapa na pale, lakini ni wale wale. Hawa wanaokuja ni wale wale. Na mama ndio washawishi wakubwa, na kina mama ndio vizingiti vya nyumba. Muna njia tofauti za kushawishi wazee wasimame katika njia ya sawa. Sitaki kuzitaja njia zenu, mwazijua wenyewe, lakini mkizitumia, tuwaambie wazee, safari hii hapa nyumbani hapaliwi, hapalaliki, na ikibidi tutakwenda isolation. Wewe rumu ile na mimi rumu ile, kama umpigii Mbogo wewe. Tutumie ujuzi wetu wote, tutumie ushawishi wetu wote, tuwafikishie ujumbe wale ambao hawakuweza kufika hapa leo, kuwa tumekutana na kiongozi shupavu, kiongozi jasiri ambaye ameamua kufa kupona, lazima Mombasa ikombolewe. Mombasa lazima ikombolewe. Ikiwa nyinyi mtashiriki kina Mr. Baxter, mnamjua Mr. Baxter? Mnamjua Mr. Baxter? Huyu bwana aliyevunjia watu nyumba za Baxter, mnamjua? Anaitwa Mr. Shaban. Alivunja nyumba zote za Baxter akivunjia maskini zote. Hawamjui ile Baxter pale karibu na stadium. Yeye hajakuwa governor, amebeba tenda ya bilioni 6 kutoka Mombasa County. Kesho akiwa governor, wewe utapata nini? Mimi nimeamua, sina reverse gear. Nime engage forward gear. MV Mbogo haina reverse gear. Sijui mabaharia kina Odanga mtaniambia kama meli iko na reverse gear. Meli inarudi nyuma, meli inaenda mbele. Nyinyi hapa Likoni mshaona meli ikipiga reverse? Sasa MV Mbogo imetoa nanga. Wewe unangoja nini usipande MV Mbogo? Kwa nini wananipiga vita kwa kila njia? Kwa sababu Mbogo hajatiwa kamba ya mguu na mtu yoyote. Mimi ni project ya nyinyi. Nyinyi wananchi watukufu ndio mtanipa ridhaa yenu, hakuna mtu mwingine. Siogopi mtu yoyote, namwogopa Mwenyezi Mungu peke yake.